Mama! Mama! Oh! Njoo. Namuona kama machozi analia.
Machozi analia?
Eh, yule pale analia.
Ah. Hivi wewe kweli Mwamgeni una akili kweli wewe? Wewe ushamuona mtu analia pale, mama Chozi analia. Wewe umesimama tu hapo hapo, maana yake nini? Ndio maana wewe zipe wewe kweli kweli. Zipe.
Kitale mwanangu.
Watu huku nje. Mimi sitaki wale wasikie jambo lolote. Sababu mimi ile ni familia yangu mimi. Haya mazungumzo tunayozungumza ni familia yako wewe na kuhusu haya ambayo unataka kuyazungumza.
Sawa.
Sitaki wayaelewe, sitaki wayasikie. Kwa sababu ili jambo nikilizungumzia pale, wewe litakuwa ni hatari kwako. Naweza hata mke mwenyewe pia ukamkosa.
Mzee huyu ndio mke wangu.
Shikamoo.
Mara bibi, jambo.
Sijambo.
Ndio. Na nyumbani?
Salama.
Huyu anaitwa Cheka.
Yaani Cheka nao. Hana yana, hana shida na ni muungwana mno. Mimi naweza kusema kwamba amesamehewa dhambi.
Unamfahamu vizuri?
Ndio.
Anaitwa nani?
Baba Haji.
Hilo sio jina Baba Haji. Nataka jina lake.
Haji Adamu.
Haji Adamu.
Mbona umeniambia vizuri kwamba mimi namfahamu alafu jina lake pia huwezi kulijua?
Mume wangu alitambulisha kuwa anaitwa Baba Haji.
Ah, basi alikosea. Kwanza kabisa nashukuru kufika hapa nyumbani. Bwana Ngoko.
Naam.
Kuna jambo nataka nikwambie. Lakini ala ili jambo halitaki hasira. Ushaelewa?
Nimekuelewa sana, nakuelewa mzee. Sawa, tuongee.
Huyu bwana alipotoka mjini huko alifikia hapa kijijini. Lakini alifikia kwenye mji wako. Sawa?
Ndio.
Alipofika pale kwako, mkeo alitengeneza chakula kizuri tu akakuletea wewe mumewe. Maharage, ubwabwa na chai ili uburudike katika nafsi yako mkeo huyu. Lakini kwa mapenzi makubwa ya yule mwenzio ambaye rafiki yako, ukampa chakula yeye ale. Sawa?
Ndiyo, nakumbuka.
Sasa ile chai ile iliwekwa dawa na huyu mkeo. Ile dawa aliyoweka ya wewe kumpenda sana huyu, baada ya kusikia kwamba wewe unataka kuongeza mke wa pili.
Sijakuelewa hapo mzee.
Utanielewa tu.
Mwana Chozi katoka hapa kaenda kumfuata Mpoki huko mjini, jinsi alivyomtukana matusi kwenye simu. Dada.
Mdogo wangu.
Mwanao Kitale ananiuma rohoni. Mwanangu nimemwongelea maneno mabaya. Kumbe Kitale alikuwa na siri yake rohoni dada. Masikini.
Pole pole mdogo wangu.
Lakini alipofika mjini kakutana na kaka yake. Kama unavyomjua Kitale fujo zake. Lakini akaona kwamba dadake yule mwanamume anampenda. Ikabidi amchukue apeleke hospitali. Mungu wangu.
Pole.
Naumia dada.
Pole.
Katoka.
Pole pole.
Wameenda hospitali kupima. Kumbe yule mwanaume Ameathirika na ukimwi.
Huyu mama alikwenda kwa mtaalamu. Akaenda kupewa dawa. Ile dawa alipofika pale nyumbani aliweka kwenye chai ili ukinywa wewe umpende sana mkeo. Kwa sababu kuna taarifa alizokuwa anazipata kwamba unataka kuwa mke wa pili. Sasa bahati mbaya kwa makosa yako uliyofanya wewe, kile chakula ukampa rafiki yako akala yeye, ambapo ni makosa makubwa kabisa uliyofanya. Ulitakiwa baada ya kuletewa chakula na mkeo umwambie mletee na mgeni chakula kingine, sio kile chako.
Huyo kama anavuru.
Wewe
Bwana Ngokwe, nimekuambiaje mapema kabisa. Hili jambo halitaki hasira. Nimekuambia ulisikilize kwa makini sana katika kichwa chako. Sasa kile chakula alipokula akamaliza na ile chai, huyu bwana katokea kumpenda mkeo. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mapenzi ya huyu bwana yako kwa mkeo. Mama Cheka, uongo au kweli?
Eti Cheka, mimi nakusumbua? Simsumbui. Kuna kama mapenzi tu.
Cheka, sikuuliza mimi.
Ni kweli.
Anakusumbua eh?
Huyu ni mharibifu. Tunaongea hivi, tunapanga hivi, hapa kilichotuleta ni ndoa. Tumekuja kuposa. Haya, unaingiza mambo kama haya. Mwisho wa siku utapata hasira, unanibomoa meno.
Aje. Nakwambia ili jambo tafadhali alikuhusu wewe.
Mimi ni mvumilivu hapa mzee.
Hili jambo linamhusu bwana Ngokwe na mkewe.
Nakuelewa. Endelea mzee.
Sasa basi ninachokuambia sasa ni kitu kimoja. Mkeo aondoke hapa mpaka kwa yule mtaalamu. Anamjua yeye. Atakapofika huyo bwana aweze kuaguliwa ili jinamizi alikuwa nalo litoke na kumpenda mkeo. Ukimaliza huko sasa ndio tutakuja kufanya ushauri mwingine huko kwangu.
Ina maana tuende.
Malizeni kwanza huko. Mkishatoka huko shauri lenu limekwisha, mko salama, ndio tutafanya hili jambo huko kwa mjukuu wangu. Kwa hiyo natakiwa wewe na yule bwana mwende kule kwa mtaalamu. Anamjua huyu.
Kosa lako hapa Ngokwe ni kumsikiliza huyu baba. Utakuja kunikumbuka.
Kwa hiyo Haji, ongozana nao mwende zenu.
Cheka nao.
Wewe unanitolea macho. Mjinga mkubwa. Na ule mwanamume wako usiniletee hapa nyumbani. Mwende mkapime. Na msipopima usiniletee pale. Mshenzi mkubwa wewe.
Kumbe mwanangu alikuwa na siri yake. Alishindwa kutuambia ukweli. Sasa Chozi kanambia mama, msamehe kakaangu. Ana makosa.
Basi mama.
Mwanangu, natamani kunyamaza lakini siwezi mama, siwezi. Roho inaniuma. Dada, nakwambia dadangu, siwezi mimi, siwezi. Naumia roho yangu dada. Naumia mwanangu Kitale akirudi hapa nyumbani, dada Kichozi anamrukia rukia miguuni kama ndo babake alomzaa.
Basi.
Analinga mwanangu. Yule mwanangu kweli ni mjinga Kitale, lakini msaada mkubwa kwangu mimi mamake, kumbe sina akili.
Usiseme hivyo.
Sina akili.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Hapana dada.
Usiseme hivyo mdogo wangu.
Inaniuma.
Afadhali Kitale amelijua hilo kwenda kumpeleka ndugu yake hospitali. Akaenda kupimwa na yule bwana ameonekana. Kumbe yule bwana mshenzi anakuja kutuharibia watoto wetu vijijini, si ndio?
Mungu wangu, Mungu wangu wewe. Kweli dada. Kweli dada.
Kweli, unaambiwa bozi jako.
Yaani leo yamenikuta kwa mwanangu. Nitaongea nini kwa Kitale?
Pole pole pole.
Nitaongea nini jamani mpaka nielewe mama yake mimi.
Pole mdogo wangu, pole.
Moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, yeah.
Walidi, ulienda wapi? Ninakuuliza, ulienda wapi na Chozi? Kwa hiyo wewe unaweza kunisukumiza mimi ndani na ukanifungia mlango ukaondoka na haraka, si ndio? Nakuuliza Walidi, ulienda wapi? Nakuuliza. Mbona unalia mume wangu? Au kuna tatizo?
Kwanza kabisa naomba unisamehe. Nilivyotoka hapa na Chozi na kaka yake. Kakake aliniuliza kwamba nampenda kweli Chozi, na alinithibitishia hilo. Nampenda Chozi na niko tayari kumuongeza mke wa pili. Lakini kakake kabla ya kumuoa Chozi akashauri twende hospitali tukacheki afya zetu. Na kwa kuwa nampenda sana Chozi, kwangu haikuwa kazi ngumu kumwambia niko tayari kwenda kucheki afya. Tulifanya hivyo. Tulipofika hospitali, ni kweli tuweza kumuona dokta. Tukatoa damu kwa ajili ya vipimo. Baada ya hapo
Walidi, usitaki kuniambia Walidi, umeathirika.
Asante.
Uko na kiu?
Jua inawaka.
Jua linawaka sana.
Jua inawaka hadi ubongo wenyewe unasikia nchwe
sana.
Niongeze.
Nikuongeze maji mengine?
Ongeza nyingine.
Kwa kweli umekaukiwa.
Jua kali. Asante. Shukrani sana. Nashukuru. Nasikia. Kuna nini?
Nataka kujua ukweli Walidi. Walidi, umeathirika. Nakuuliza Walidi, umeathirika? Nakuuliza Walidi, mbona umenikosea sana?
Nimeshakwambia kila kitu nje.
Hayo maumivu unayoyapitia mimi nayapitia zaidi yako. Nimechanganyikiwa Mbuki, sielewi, usinivuruge.
Kwa hiyo jitihada zangu kuolewa haina maana tena. Mimi hapa mimi. Walidi, nitawaambia nini watu? Mbona umeniumiza hivi? Kosa langu liko wapi? Kukupenda, kuhangaika kote mimi nimefanya kila kitu kwa ajili yako Walidi. Kosa langu nini? Nakuja kuambulia. Walidi, nakuuliza wewe. Kwa nini umenifanyia hivi?
Wewe nisikilize. Mbuki, nitakuvuruga. Nitakuvuruga Mbuki.
Unasemaje Walidi?
Umenisikia?
Nakuuliza. Unasemaje? Wewe. Kumbe wewe hujawahi kujua upande wangu wa pili. Walidi, nitakuja kukufanyia kitu ambacho kumbe wewe hujawahi kujua akili yangu. Wewe Walidi. Walidi, haya ni maisha yangu. Usisubutu hata siku moja kucheza na maisha yangu mimi. Nimekukosea nini? Nakuuliza, nimekukosea nini Walidi? Kosa langu liko wapi? Kukupenda. Walidi.
Naniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, eh. Moyo unaniuma mimi, moyo unaniuma, wallahi moyo, moyo wangu, eh. Moyoni moyo, moyo unaniuma, moyo unaniuma, eh. Moyo unaniuma mimi, moyo unaniuma, wallahi moyo, moyo wangu, eh. Moyoni moyo ma unaniuma, unaniuma, eh.